Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Vijana wameshauriwa kuepuka tabia kuendelea kuwasiliana na wapenzi wao wa zamani maarufu kama ma-ex mara baada ya kumaliza uhusiano ili kujilinda na migogoro isiyo ya lazima katika mahusiano yao mapya. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya vijana wamesema kuendeleza ukaribu huo kunachochea wivu, kutoaminiana na kuvuruga amani na wenza wao.
Unapokuwa umeachana na mtu afu na mtu mwingine, si unajua, afu bado unaongea na yule mwenza mloachana, hiyo inachangia kuvunjika kwa mahusiano yako mapya. Kutokana na nini? Kuna time mnajua mtakuwa mnaongelea mada zenu za mahusiano ya zamani, si unajua mnakumbushiana. Sasa katika kukumbushiana, mwenza wako uliye naye akikuta zile meseji au akisikia simu, inaleta mtafaruko.
Lakini kile kitendo cha mimi kuchat naye vile, akija mtu wangu amenipa naye kwa sasa hivi, akija akizikuta zile, yeye hawezi akanielewa, si unajua, kwa sababu atahisi kwamba kuna yani kama kuna ukaribu fulani tumeweka, yani lolote linaweza kafanya ikatokea muda wowote.
Mimi naona kuwasiliana na ex wangu sio mbaya, hata kama nipo kwenye mahusiano mengine, kwa sababu mnaweza mkaa kama marafiki.
Mimi kwani sielewi nakutafuta kwa nini? Sielewi, labda kama ulizaa naye, lakini kama hujazaa naye haina haja.
Na tuendelee na Kurasa. Wananchi wamesema kuna haja ya wanaume kujifunza kujipenda na kujijali zaidi ili waendelee kuishi maisha marefu na yenye afya. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam walisema wanaume wengi wanahangaika kimya kimya na mzigo wa maisha bila kupata nafasi ya kupumzika au kuelezea hisia zao. Utafiti usio rasmi umebaini kuwa wanaume wengi huchukuliwa kama mashujaa wa kuvumilia kila kitu, hali inayowafanya kushindwa kujihudumia kiafya, hali ya kiakili na kimwili, hata kusababisha vifo vya mapema.
Kuna matamanio mengi sana. Matamanio haya ndio yanatufanya sisi tunakuwa na maisha madogo, tunakuwa na stress ndani ya kichwa, unaona. Halafu kikao ukiangalia mambo mengi kwamba mtu unatembea unajikuta wewe mtu unakuta njiani mtu anatembea anaongea peke yake. Kuna mambo mawili ambayo anamkabili kichwani mwake. Kwanza habari ya maisha kuhusu pesa. Unamkuta mtu ana watoto wawili watatu, lakini hajui watoto wale asubuhi wameamka wanakula nini.
Wanaume tunapitia wakati mfupi sana kwenye maisha yetu. Je, imagine familia mzee wetu Mwalimu Nyerere alikuwa hana hela, kwamba labda alikufa kwa stress? Hapana. Na vitu vingine tupunguze, sio wanaume tuna mambo mengi, tupunguze hata wanatumia vinywaji vikali, tuangalie aina ya vyakula ya kula.
Wanaume wanakufa mapema kwa sababu kwanza sisi ni changamoto ndani. Mme anarudi nyumbani, nyumba imekuwa kama mahakama. Unaona? Mume anavyorudi ana matatizo yake, kunafanya umsikilize. Umeona? Umsikilize amepata changamoto gani? Umplease. Lakini wewe akirudi tu wa unawaka kama moto.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kukisiri kwa vitendo vya wizi wa pikipiki wilayani Kiteto kumeibua baadhi ya wananchi wilayani humo kulitaka jeshi la polisi kuingilia kati kuvitokomeza. Wakizungumza na Kurasa hii leo, baadhi ya wananchi hao wamesema tatizo hilo linawaasili na kuwaletea usumbufu na hata kuwarejesha nyuma kimaendeleo.
Na wizi wa sasa hivi umekuja kuwa ni wa kushangaza kwa sababu sasa hivi watu hawatekwi tena, bali mtu anachukua, anaingia kwenye geti la mtu, anapitia juu, anafungua, anavunja geti, anatoka na pikipiki, wanaondoka. Hivyo basi sana sana bodaboda wengi tumekuwa wao wanachukua mkataba mpaka hoga tunawawaza hata mabosi, huenda basi na wenyewe wanahusika kwa sababu
Nyakati zimebadilika kidogo, watu wengi wanasoma sana afu baadaye wanakosa kazi, so wanaona kwa sababu nimekosa kazi, ngoja tuingie kwenye kazi ambayo haihitaji yani gharama kubwa.
Niliase jeshi la polisi kwamba linapowashikilia na kupata taarifa za haki kwamba ni kweli mtu huyo ameshiriki kitendo hicho, basi achukuliwe hatua kali ambazo zitasababisha wengine wasijaribu kurudia kitendo hicho.
Mtu anavyonipola pikipiki kwamba anakuwa kanirudisha nyuma kimaendeleo na ananipa changamoto kubwa za kuanza na kuwa kama anaanza maisha upya.
Na Na tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kunani? Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa siku hii ya leo, mimi ni Suleiman Nambimbi. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa hapa Tinga namba 1 la vijana, EATV.
Kurasa.